Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo ni siku njema sana tunayoenda kwa Bwana kwa shukrani, kumshukuru Mungu kwa ajili ya wiki nzima, kwa vile ametutendea mambo makubwa. Kama ilivyo kawaida, siku ya Ijumaa huwa tunaenda mbele za Bwana kwa shukrani, na pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku ya 40 katika siku 40 za mfungo wetu, ni siku ya mwisho. Kwa hiyo vyote kwa pamoja tunamshukuru Mungu. Ajenda ya leo ni kumshukuru Mungu kwa mfungo wa siku 40, lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wiki nzima. Roho wa Bwana akanifundisha kitu, akawa ananiambia wafundishe watu wangu kunishukuru kwa imani. Wanishukuru kwa imani. Tunaposema kumshukuru Mungu kwa imani, ni kwamba tunamshukuru Mungu kwa mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo ambayo bado hayajaonekana. Tunamshukuru Mungu kwa njia ya kupokea, ndio kumshukuru Mungu kwa imani. Tunapoenda mbele za Bwana kumshukuru kwa imani, ni kwamba tunamshukuru Mungu kwa ajili ya vitu ambavyo havijatokea na vitu ambavyo vimetokea. Tunavyomwambia Bwana asante kwa ajili ya afya njema, haimaanishi ya kwamba tuna afya njema. Hapana, ni kwa sababu tunaamini ya kwamba kupitia shukrani Bwana anaenda kutupa afya njema. Sasa huko ndiko kushukuru kwa imani. Kwa hiyo tunapoenda mbele za Bwana siku ya leo, tunamwambia Mungu asante. Asante kwa ajili ya vitu ambavyo vimekwisha kutokea, lakini tunamshukuru Mungu kwa vitu ambavyo bado havijatokea. Huko ni kumshukuru Mungu kwa imani. Kwa mtu ambaye anaumwa asubuhi ya leo, aende mbele za Bwana kumwambia Bwana asante kwa uzima na afya na kupona. Ijapokuwa huyu mtu anaumwa, anaenda mbele za Bwana kumshukuru Mungu kwa imani. Kama ndani yako kuna uchumi mbaya, unamwambia Mungu asante kwa ajili ya uchumi mzuri ambao Mungu unaenda kuachilia, tunakushukuru. Huko ndiko kushukuru kwa imani. Kwa hiyo kuna kushukuru kwa imani kwamba kuna mambo ambayo unayatarajia kwamba Bwana anaenda kuyafanya. Huko ni kushukuru kwa imani. Lakini kuna kumshukuru Mungu kwa kawaida kabisa kwa yale mambo ambayo umeyaona. Tumeyaona mambo ambayo kwa macho ama pia kwa imani tumeyaona. Mfano, ninamshukuru Mungu kwa maana amenivusha wiki hii kwa ushindi, kwamba umeuona ushindi kabisa, umeuona ushindi kabisa. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa tuliyoyaona kwa imani, kwamba tunajua umetuvusha kwa ushindi. Kuna mambo ambayo hatujayaona kwa macho, lakini tuna imani ya kwamba tumevuka. Unamshukuru Mungu kwa imani. Kwa hiyo tunapoenda mbele za Bwana kumwambia Bwana asante, tunaenda kwa njia mbalimbali kumshukuru Mungu. Mimi najua yapo mambo mengi ambayo Bwana ameyafanya kwetu. Hayo mambo tumeyaona na yapo ambayo hatujayaona, lakini tunajua ameyatenda kwa imani, kwamba Mungu ametuvusha na ajali mbalimbali. Yamkini uliona kabisa pikipiki inakuja nataka kukugonga na ikakuvuka ukawa salama. Unamshukuru Mungu kwa ulichokiona. Lakini pia kuna kumshukuru Mungu kwa ulichokiona, lakini kwa imani kwamba najua lazima kutakuwa kulikuwa kuna ajali inanifuatilia ambayo sikuiona, lakini Bwana akanivusha. Hiyo nayo ni kumshukuru Mungu kwa imani, kwa mambo ambayo unayaona, lakini kwa imani kwamba yamkini kama Bwana asingekuwa upande wangu, basi ningeweza kupata ajali wa yoyote, lakini Bwana amenivusha. Kwa hiyo kuna namna nyingi sana za kwenda kumshukuru Mungu. Kuna kumshukuru Mungu kwa yale uliyoyaona na kuna kumshukuru Mungu kwa imani. Kwa hiyo tunapoenda mbele za Bwana kumshukuru asubuhi ya leo, mimi najua yapo mambo mengi umeyaona Bwana ameyatenda. Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo. Yapo mambo ambayo Unaona kabisa ya kwamba kama si Bwana basi nisingevuka. Tunamshukuru Mungu. Hata yale ambayo tulikuwa tunatamani lakini hayajatokea, tunamshukuru Mungu pia. Tunapomshukuru Mungu tunashukuru kwa imani ya kwamba Mungu ameyatenda. Ama hata hili ambalo linakuja kwetu kama vile hatujalipenda lakini limetokea, kuna mkono wa Bwana uliotusaidia. Tunamshukuru Mungu. Kwa tutaenda mbele za Bwana kumshukuru Mungu. Tunamwambia Bwana asante. Mimi najua kabisa yapo mambo mengi sana ambayo Bwana ametuvusha. Najua yapo mambo mengi, mkono wa Bwana umekuwa mwaminifu kwa mambo mengi sana ambayo kama si Bwana asingekuwa upande wetu, basi sisi tusingevuka. Nimeona mkono wa Bwana ukituvusha. Sasa mimi nataka kujua katika maisha yako kuna mambo gani ambayo ulikuwa hujayaona na mpaka sasa hujayaona? Yaani kwamba ulikuwa na madeni na mpaka sasa una madeni. Tunaenda kumshukuru Mungu kwa imani ya kwamba Mungu tunakushukuru kwa maana unatuvusha katika madeni, hata kama bado unadaiwa. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa unatuvusha kwa madeni. Lakini kuna mtu mwingine ameona Bwana akimlipia madeni wiki hii, napo tunaenda mbele za Bwana kwa kumshukuru. Kwa hiyo utajikuta ajenda ya kushukuru inamhusu kila mtu kwa njia mbalimbali, inamhusu kila mtu kwa namna mbalimbali, inamhusu. Kwa tunapoenda mbele za Bwana tunamshukuru Mungu, kuna njia hizo ambazo nimeziainisha. Lakini kumshukuru Mungu ni tendo la watu wenye imani, watu wa imani ambao hawaamini juu ya akili zao wenyewe, lakini wanaamini juu ya uweza wa Bwana, wanaamini juu ya mkono wa Bwana. Yaani mimi siamini kama kwa akili yangu ningeweza kuvuka wiki hii. Ni imani hiyo. Mimi siamini kwamba kwa akili yangu nivuke hivi hivi, mimi siamini. Sijui wewe unaamini nini, lakini mimi siamini. Kama Bwana asingekuwa upande wangu leo, eti mimi leo ningekuwa hai, si kweli. Eti kama Bwana asingekuwa upande wangu mimi leo, eti ningekuwa salama, si kweli. Ni kwa msaada wa Bwana, ni kwa neema ya Bwana. Kwa tunapoenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu asante, tunamaanisha ya kwamba tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo tutaenda mbele za Bwana kumshukuru. Biblia inasema ya kwamba yeye amshukuruye Mungu ama abebaye sadaka za kushukuru ndiye anayemtukuza, naye atamuonyeshea njia, atamnyoshea mapito. Tunaenda mbele za Bwana kumwambia Bwana asante, asante, tumekuamini wewe na mpaka sasa tunakuamini wewe. Kwa twende mbele za Bwana tumshukuru Mungu katika njia mbalimbali ambazo Bwana ametutendea, tunamshukuru Mungu. Lakini huwa anasema kila siku kwamba mbingu zinatusubiria kwa sababu ni ratiba ya Bwana, ni ratiba ya Bwana watu wake wamshukuru yeye. Ni ratiba ya Mungu, anajua watu watakuja kumshukuru yeye. Kwa hiyo hata wale watu walioponywa ukoma, tunaona Yesu anasema wapo wapi wale kenda? Ni ratiba ya Yesu, alijua wapo watu watakaoenda kwa shukrani. Wapo wapi wale kenda watakaoenda kumshukuru Bwana kwa kuwa wameponywa? Mimi na wewe ni kati ya yule mmoja aliyerudi kumshukuru Mungu akiamini ya kwamba si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho Mtakatifu tupo hivi tulivyo. Kwa tunaenda mbele za Bwana kumshukuru Mungu. Nataka twende mbele za Mungu tuseme Baba asante. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakuja mbele zako kwa moyo wa kushukuru. Tunakushukuru wewe kwa uaminifu wako, tunakushukuru wewe kwa nguvu zako. Tumeuona mkono wako wa kuponya. Roho Bwana umetuponya. Kama si we Bwana uliyekuwa upande wetu, mimi na watu wangu tuseme leo. Kama sio wewe uliyetulinda kwa nguvu zako, mimi na watu wangu tuseme leo. Tumeuona mkono wako katika afya zetu, tumeuona mkono wako katika uchumi wetu, tumeuona mkono wako kwa watoto wetu, tumeona mkono wako kwa mali zetu. Kama si we Bwana uliyekuwa upande wetu, uliyetupigania, mimi na watu wangu tuseme leo. Tumeona neema yako ikituvusha, mimi na watu wangu tuseme leo.
Tumeona mkono wako ukiwa pamoja nasi, mimi na watu wangu tuseme leo, Baba asante, kwa maana mkono wako unaenda kusema na maisha yetu, mkono wako unaenda kuyahudumia maisha yetu. Mahali ambapo tungekuhitaji we Bwana, tunakuja kwa kukushukuru wewe. Tunaomba ingia kwenye maisha yetu, hudumia maisha yetu, ponya maisha yetu, kwa maana si peke yetu hatuwezi, bali tunahitaji msaada wako, tunahitaji neema yako, tunahitaji nguvu zako katika jina la Yesu. Baba asante, kwa maana adui alipokuja kwa njia moja ulimuondoa mbele yetu kwa njia saba. Tunakushukuru kwa maana adui alipotega magonjwa, Bwana umetulinda, Bwana umetuhifadhi, Bwana umetulinda na kututenga na uharibifu wote na mitego yote na hila zote za adui. Mungu liye hai, sisi ni wale ambao tumeona sababu ya kuja kukushukuru wewe. Tunakushukuru kwa vile ulivyokuwa pamoja nasi kwa mfungo wa siku 40. Tunakushukuru kwa vile ambavyo umekuwa nasi kwa wiki nzima. Tunasema asante Roho Bwana kwa mafuta yako mabichi uliyoyaachilia kwetu na kwa neema yako ya ajabu uliyoyaachilia kwenye maisha yetu. Tunakushukuru kwa imani kubwa hata kwa yale ambayo hayajatokea. Tunakushukuru e Bwana hata kwa yale tunayoyapitia. Mungu liye hai, mtoto wako mmoja anakuja kukushukuru wewe kwa kumlipia ada, ijapokuwa mpaka leo hajalipa ada. Mungu liye hai, mtoto wako mmoja anakuja kukushukuru kwa uponyaji ingali anatembea katika maumivu. Mtoto wako mmoja anakuja kukushukuru wewe kwa wema na uaminifu wako, hata kama anatembea katika stress ya maisha, hata kama anatembea katika msongo wa mawazo. Baba, tunakuja mbele zako kukushukuru wewe. Tumejua siri ya kushukuru, ya kwamba Bwana unayafungua yaliyofungwa kwenye maisha yetu. Tunajua Bwana unatupa neema katikati ya uharibifu. Baba, tunakushukuru, tunasema asante. Pokea shukrani za mioyo yetu, pokea sadaka tunazoziachilia kwa kushukuru wewe. Wiki hii e Bwana, kama si we Bwana isingekuwa hivi. Wiki hii e Bwana, wapo waliokufa, wapo waliopata ajali, wapo walioumia, wapo walioenda jela, wapo walio lock up sasa. Lakini Mungu tunakushukuru kwa maana Bwana umetulinda, umetuepusha, umetukinga na uharibifu wote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, tunalibariki na kuliinua jina lako Mfalme. Pokea sifa, heshima na utukufu, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaomba Roho Bwana kwa ajili ya mwenendo wetu ujao. Umesema yeye anayekushukuru ndiye anayekutukuza, naye autengenezaye mwenendo wake wa baadaye utamuonekania. Baba, ninaomba rehema na neema. Umesema ingieni malangoni kwangu kwa kushukuru, nywani mwangu kwa kusifu. Baba, tunakuja malangoni kwako kwa kushukuru. E Bwana, tunakushukuru tu Mfalme, kwa maana umetupenda, umetuhifadhi, umetulinda. Tunakushukuru Bwana kwa yote unayotenda maishani mwetu. Pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi tutaenda kuachilia sadaka za kumshukuru Mungu. Sadaka hiyo itakuwa ni kumshukuru Mungu kwa ajili ya mfungo, lakini kumshukuru Mungu kwa ajili ya wiki nzima ambayo tumemuona Bwana. Utashika sadaka yako njema, utaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba ya mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.